Kuona mambo ni moto. Tuko leo ndani ya ukumbi wa Tembo Mtoto hapa tunapopata kuona Dogo Sillah amekuja ndani ya Butimba sokoni kuja kukinukisha. Atafanya show babu kubwa kabambe sana ndani ya Butimba sokoni hapa. Hii ni mara ya kwanza kuja kufanya show kwao. Show nyingi sana alikuwa akifanya nje, Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Huko nami mtangazaji wako Double F kutoka Suma Lens TV sokoni. Hivyo tunakukaribisha sana ndugu mpenzi mtazamaji kuja kusupport kipaji cha mtoto huyu, kwani anakuja vizuri katika game la Bongo Flava. Pia tunaweza kumuona babake mzazi na Sillah anakuja katika mitaa hii. E bana, mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Fresh, habari za masiku?
Shwari shwari, naona sana.
E bana, naona mambo ni mazuri.
Ya, mambo ni moto.
Tunapata kuona Dogo Sillah amekuja leo katika mitaa ya Butimba sokoni, amekuja kuangusha show moja matata sana.
Yeah.
Je, unazungumziaje ujio wa mwanao katika game la Bongo Flava?
Kiufupi ni kwamba mimi naomba tu waamini watu kwamba Sillah ndo msanii ambaye anakuja kuchukua nafasi ya wasanii wakongwe, wasanii wanaofanya vizuri. Kwa hiyo Sillah ni mtoto mwenye kipaji, ni mtoto ambaye ana mashabiki wengi sana, anachukua mashabiki watoto, anachukua mashabiki watu wazima, anachukua vijana mpaka wazee. Kwa hiyo unaonyeshwa ni kiasi gani kwamba Dogo Sillah anafanya vizuri. Tazama watu wote hawa.
Ndio.
Nafikiri unawaona watu wote wanatoa support. Alafu ukizingatia Sillah ni mzaliwa wa hapa hapa Butimba, amefanya show sehemu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tumekuja kujaribu nyumbani tuone wana mapokezi yapi.
Kweli, lakini umejipanga vipi katika kuona kwamba unainua kipaji cha mtoto wako Sillah ambaye anaonekana anakuja vizuri sana katika game la Bongo Flava?
Ya, nikisema kujipanga, nafikiri toka nilipogundua kipaji cha Dogo Sillah nilishajipanga. Kwa sababu tukija tukiangalia katika hali ya kawaida, Sillah sasa hivi ana mwaka mmoja katika game, lakini jina aliyotengeneza ni kubwa sana. Ndani ya mwaka mmoja unaonyesha ni kiasi gani nilivyopambania. Kwa hiyo nimepambania kombe la Dogo Sillah, nashukuru Mungu kajulikana, lakini ninahitaji afahamike kimataifa zaidi, asiishie Tanzania tu. Kwa hiyo nimejipanga vizuri kiufupi.
Na vile vile mmejipanga vipi kuwafanya watu wa Butimba wavutiwe na ujio wenu kuja?
Ya, kiufupi ni kwamba Dogo Sillah katika swala zima la kujipanga, nafikiri Sillah bala lake watu ambao tayari wameshaziona show zake mitandaoni na wale walioshuhudia live wanalijua balaa la Sillah likoje katika stage, uwezo wake wa performance ukoje. Unapoambiwa RS Family ni kundi la familia, mama yake Sillah anaimba, baba Sillah anaimba, umeona? Kwa hiyo familia ya Sillah ni familia yenye vipaji,
Kwa hiyo Sillah amejaliwa kutoka katika ukoo au niseme familia yenye vipaji, kuanzia baba, mama na watoto wote ni wasanii.
wote ni wasanii. Kwa hiyo wote wanafanya balaa siku ya leo, na nafikiri wewe ndugu mtangazaji utaliona hili na utakuwa shahidi mbele ya mashabiki wetu.
Asante sana na tunatarajia kuona mambo mazuri mkiyafanya hapo ndani.
Asante sana. Asante sana bro. Kazi njema.
Asante. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyokwisha kuona, huyu ni baba mzazi wa Sillah. Nimetoka kumuhoji mawili matatu, ila mengineyo tutayaona baadaye. Nyuma yangu ni baadhi ya washabiki ambao ni mashabiki wa Dogo Sillah na wanamkubali. Hivyo tunaweza kumuhoji mmoja baada ya mwingine ili kuona wanasema nini juu ya ujio wa Dogo Sillah Butimba. Pendeza. Dada, habari ya sasa hizi?
Salama tu.
Salamu. Unazungumziaje kuhusu show ya Dogo Sillah leo, ujio wa Dogo Sillah hapa Butimba?
Ukweli mtoto nampenda sana, anafanya vizuri sana, ila azidi kuongeza zaidi ujuzi zaidi.
Butimba.
Mi Dogo yuko vizuri kwa kweli na anafanya vizuri, nimekuja kuona show yake ili namkubali kwa kweli.
Labda ni kitu gani kilichokufanya uvutiwe kuja ndani ya ukumbi huu kumtazama Dogo Sillah? Labda ni nyimbo ipi ambayo unaikubali kwa Dogo Sillah?
Wimbo ulionivutia ni ule wa mama yake aliyomtelekeza akawa na baba yake. Kwa kweli huo ndio umenivutia zaidi.
Nyimbo ninazozikubali karibuni zote. Dogo anajitahidi na yuko vizuri kwa kweli.
Asante sana dada. Hey. Toto. Napata kumuona blaza moja.
Bana.
Blaza, mambo vipi?
Shwari.
Unazungumzia vipi kuhusu show ya Dogo Sillah leo?
Nataka niseme hivi, huyu mtoto tunamuona kila siku, alafu amesema show saa 7, mbona hajaonekana?
Masuala ya show ni kuhusiana na utaratibu ambao umepangwa ndani. Mimi nauliza maswali unijibu kuhusu Dogo Sillah leo.
Mliandikaje nyinyi? Mliandikaje nyinyi? Kwanza kwenye mabango mmeandika kwamba hivi anakuja saa 7 alafu show inaisha saa 2 usiku.
Utaratibu wa show ni saa 11:30.
Ah, ndio kwamba umepanga.
Yeah.
Ndio kwa wamepanga hivyo.
Wanaandika saa 7 ili ni kuvuta watu wawe karibu, ili Dogo Sillah anapopata kuja kufika inakuwa tayari watu wameshajaa.
Tumeshajaa, watoto watagongwa, hili ni barabara hili.
Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyokwisha kuona Dogo Sillah ameweza kuwasili tayari katika viwanja hivi vya Butimba Sokoni, ambayo siku ya leo anakuja kuperform live hapa Butimba Sokoni. Utapata kumuona Dogo Sillah anasogea mdogo mdogo. Sillah, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Unapopata kuona watu wote hao wamezunguka wamekuja kwa ajili ya kukusapoti na kuona mambo unayokwenda kuyafanya ndani. Umejipanga vipi kuonesha kwamba unafanya mambo mazuri ndani?
Nimejipanga vizuri sana na nimejikoki.
Na huyu pembeni yako ni nani?
Ni Zara.
Ni Zali. Zali, mambo?
Poa.
We ni nani kwa Sillah? Video Queen. Una ndoto gani za Video Queen hapo baadaye?
Nije kuwa msanii mkubwa.
Mkubwa? Asante sana. Ndugu wapenzi watazamaji, kama mlivyokwisha kuona, huyu ni Dogo Sillah ambaye amekuwa akisubiriwa siku ya leo, anakuja kukinukisha ndani ya Tembo Mtoto, na huyu pembeni yake ni Video Queen ambaye alifanya naye kwenye kibao cha Moyo Unadunda. Mimi ni mtangazaji wako Double F nikiwa na Suma Lens TV. Usikose, fuatilia.